Kwamba Mwalimu Amir ni mmoja katika alitangamana na Sheikh Haddad. Mwalimu Amiri au Mwalimu Amir alikuwa ni imamu hapa msikiti Mkonzi zaidi ya miaka 50. Hiyo ni mfano mkubwa sana wa kupata wanachuoni. Alikuwa aswalisha, ana istiqama kwa nyakati kuanzia alfajiri mpaka magharibi, ilikuwa ni imamu mpaka isha. Alikuwa ni imamu na istiqama, japokuwa mshahara ni duni, mshahara ni mdogo, lakini alikuwa humuoni kuzunguka kwa matajiri au madukani kwenda kuombaomba, akifanya kazi mwenyewe. Ndio pale taka mtu ajitegemee mwenye, imamu akitegemea mwenyewe, basi huwa ni sifa. Lakini imamu ukiwa wewe watarajia kulipwa, utakuwa ukitungwa kama wewe unavyotungwa mbuzi na ng'ombe, kwa sababu yeye alikuwa ni istiqama, akifanya kofia mshazari zile za kofia zile, akishona akiuza yeye mwenyewe, akifanya bidii na huko akiswalisha, humuoni kabisa kutangatanga, kutafuta tafuta, omba omba hapa na pale. Ilikuwa ni imamu mutawadhi, ana yani khushui hali ya juu, ana adabu haisemeki. Ni mengi alionao Mwenyezi Mungu naye amrahamu, amtangamanishe na wema pamoja na madamu na yeye ametangamana na watu kama hawa, ni katika miongoni mwa mtu alikuwa ni muhibi mkubwa sana wa Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu ajalie kabri yake roza min riyadil janna, na wazee wetu waliotangulia Baba Nuru ambaye kwamba ameweka hauli kama hili, na mzee wetu Sharif Taha ambaye amesimamia hauli kama hili mpaka ameondoka, na wote wale ambao kwamba alhamdulillah tumefurahi kwamba na leo watoto wake Sharif Taha tuko nao pamoja hapa, Said Hussein, Said Jafar na wajukuu wake, na vile vile Mwalimu Amir tuko nao pia wajukuu wake wamekuja pia. Alhamdulillah, hii ndio kuhuisha jina la wazee, ni kushika yale mambo mema yao. Mwenyezi Mungu amjalie inshallah taala. Kamwambia Sheikh Omar hapa Aliani kwamba yeye ndio munshidi mkubwa wa al-Imam Ahmad bin Shukrillah Al-Haddad, na ndio mzee aliyoko hapa. Yeye Sheikh Omar pamoja na Sheikh Hassan Baka ndio wazee waliobakia wa karibu na Sheikh Haddad. Kwa hiyo tutamwambia Sheikh Omar Aliani atupe fatiha na tumalizie inshallah taala kwa dua tuswali inshallah.
الفاتحة من الفتوح والوصول وصلاح الأجساد والروح، صلاح القلوب وصلاح النية، كلنا في صالح نوى عباد الله الصالحون ونوى الحاضرون إلى النبي محمد المصطفى. الفاتحة.